Haupo sawa. Sikuelewi kabisa.
Mbona mimi nipo sawa tu?
Kuna kitu nataka nikuulize. Kwa nini siku ile kipindi mfalme akimuua yule mchawi ulionyesha kuumia sana? Nini shida?
Yaani nilijisikia uchungu sana. Yule aliyomuua yule ni mshirika mwenzetu kwenye chama chetu cha uchawi.
Mama, ina maana wewe ni mchawi?
He, kelele Kalende mwanangu, wakubwa wakiwa wanaongea wewe unakaa kimya, haikuhusu. Hebu endelea na shughuli zako. Kwa hiyo umesusa? Umesusa? Mama, unajua hawa waganga wanaweza kama mamizimu hapo. Tayari ameshakuja hivyo mamizimu yao. Sasa mimi nanichanganya, sielewi mwanangu. Sasa sijui hata nafanyaje.
Vipi leo jamani?
Mmefanya makosa makubwa sana. Baada ya kugundua mwenzenu amenasa, mlichokifanya mmekimbia baada ya kumnasua.
Mkuu, nilikuwa sina jinsi. Pale nilipoenda kuanga, miguu yangu yote iliwaka moto.
Na si yeye tu mkuu, hata mimi pale tulipoenda kuanga, mwili wangu wote ulikuwa unawasha kama nimemwagiwa upupu. Na hata nilipojaribu kuwaita wenzangu walikuwa hawanijibu.
Makosa mliyofanya ni haya hapa, hebu tazameni.
Mkuu, naomba niachane na hichi chama cha uchawi.
Naomba niachane na hichi chama, maana kifo changu kipo mikononi mwangu.
Natambua masharti tuliyojiwekea. Ili uweze kuondokana na hichi chama cha uchawi, lazima utoe kafara mwanao, mkeo au mmeo, baba yako ama mama yako mzazi. Je, mpo tayari?
Nipo tayari kumtoa mume wangu kafara.
Mkuu, sipo tayari.
Safi sana. Safi sana.
Kalende, hivi umeona miili ya mama zako ilivyokuwa inazidiwa na kile kifimbo cheza? Sasa niheshimu kama mama yako. Ukiendelea kuniletea dharau na hicho kiburi chako, kifimbo cheza kitakuhusu.
Kwa hiyo ina maana ule mchezo wa kifimbo cheza wewe ndio uliucheza?
Wewe niletee huo mdomo wako na dharau zako, utajua ni mimi nacheza huo mchezo au sio mimi.
Unakera.
Mimi nakera. Sasa nitakusemesha wewe na huyo mama yako ni jinsi gani nakera.
Mwanachama, umeamua kumtoa mume wako kafara ili uachane na hichi chama?
Ndiyo. Nimeamua kumtoa mume wangu kafara ili niachane na hichi chama. Kwanza ninajuta kwa nini nilijiunga kwenye hichi chama.
Uogopi kukutana na mabalaa mengine?
Siogopi. Nipo tayari kwa lolote, hata mkiamua kuja kunishambulia.
Na kuahidi nitakusaidia na nitakulinda.
Asante.
Leo nimefurahi sana kukaa pamoja na familia yetu.
Sawa, nimeutenga muda kwa ajili ya familia yangu. Naamini wakati mwingine familia inapenda kufurahi na mimi.
Kweli, maana siku hizi umekuwa na mizunguko mingi sana.
Ni kweli Malkia.
Mtukufu Mfalme, hivi unafurahia sisi tunavyochapwa viboko humu ndani kila siku kwenye hii ngome yetu? Kila siku tunachapwa viboko, hatulali, hatusinzii.
Viboko? Mnachapwa na nani?
Tunachapwa viboko sana humu katika hii ngome. Sisi na huyu
Iheshimiwe na mbingu pia.
Alice. Karibu Malkia.
Mama, unaogopa nini? Si ukitaje tu.
Mfalme wangu, kuna jambo nataka kukueleza kama hautojali.
Nieleze mzee wa mila, wala usijali.
Kuna habari nimeipata kutoka kwa Malkia. Habari mbaya katika ngome yetu,
Habari gani hizo?
kwamba kuna baadhi ya wanawake zako ni nyoka.
Nyoka?
Ndio mfalme.
Sio kweli mzee wa mila. Unajua unapowakusanya wanawake sehemu moja, kila mwanamke na mawazo yake na fikira zake. Na mimi ninachoamini pale, kinachoendelea katika ngome yangu ni wivu tu. Kwa hiyo kila mmoja anamhisi mwenzake vibaya. Lakini nakuhakikishia pale kwangu hakuna jini matipula wala nyoka. Amini ninachoongea. Mimi nikilala naota tatizo lolote linalotokea kesho yake, na nina uwezo wa kuona kitu kilichopo mbali. Leo hii mzee wa mila niwe na wadui ndani kwangu nisione? Usiamini hilo. Hata aliyokueleza ameeleza mambo ya wivu tu.
Na mimi naamini mfalme wangu, huo ni wivu tu. Naamini kabisa. Lakini mfalme wangu, kuwa makini, maana lisemalo lipo na kama halipo linakuja. Kuwa makini mfalme, ili kisije kutokea kitu kibaya katika ngome yetu.
Sawa, wazo lako nitalifanyia kazi, ila nakuhakikishia hili ninalokuambia, hakuna tatizo katika ngome yangu.
Sawa mfalme. Iheshimiwe
Alice
na mbingu pia.
Kazi njema.
Siwa. Naomba unisikilize. Na unisikilize kwa makini. Umenielewa? Unajua fika kwamba mfalme wetu hahitaji mahusiano yeyote wa kimapenzi. Kwenye jinga ume. Leo hii unakuja kuniambia kwamba una ujauzito wangu, ujauzito wangu. Mimi nimekubandika wewe mimba.
Sasa nitafanyaje Jogaya kama ujauzito ameshanipa?
Hapana! Hapana. Ina maana wewe una uchungu na roho yangu. Una uchungu. Nisikilize. Ninachokuambia, hili wazo lipokee. Umenielewa? Hiyo mimba naomba umtafute boya mwingine umbandike. Sio mimi. Msingizie mtu yeyote hiyo mimba. Usinipe mimi. Umenielewa?
Hapana Jogaya, nitampaje mtu mwingine? Tokea usichana wangu sijatembea na mtu mwingine zaidi ya kwako Jogaya.
Nimeamini watu wanabadilishagwa na watu, sikuwa najua mie ilikataka tukatu. Wazuri wanafanywa wabaya, hakuna lozaliwa nalo mbaya, wanalipo baya kubaya. Binadamu hao binadamu, tumekuwa kama wanyama porini, tunauana tunauana kwa nini? Mwili wa mwanadamu umekosa thamani,